Tumerejea tena baada ya kuwa tumepata mapumziko hayo mafupi, na moja kwa moja kama Prince ambavyo alitujulisha kwamba tutakaporejea basi tutakuwa na mjadala, na hakubainisha ni wa nini, ila alisema tutakaporejea hapa ndipo tutakapojua. Na sasa tumerejea hapa na tayari tunaye mgeni ndani ya studio, na leo tunaenda kuzungumza mambo mazuri. Unajua Prince, sasa hivi bado kuna wale wanafunzi bado wanaangalia angalia, kuna walio tayari wameshachagua kwamba mimi nitakwenda kusoma kozi fulani, lakini bado kuna mwingine anaangalia fursa, anaweza akabadilisha katikati ya safari.
Ndio. Yeah.
Sasa ninaamini pia kwa leo anaweza akabadilisha.
Yes, na hasa kwa wadogo zetu ambao wamehitimu, ambao wanakwenda kuhitimu kidato cha nne hivi karibuni, lakini pia hata hao waliomaliza la saba anaweza akatengenezewa akaamua kuifanya ndoto yake kuwa kweli.
Ndio. Ndio.
Na kwa leo kupitia kwa mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Aristide Kanje,
Ndio. Ndio.
mzazi ambaye una mtoto unaweza ukamsogeza karibu afuatilie kwa uzuri kabisa kile ambacho tutakwenda kuweza kukizungumza. Yumkini tunaweza tukapata marubani hapa.
Hata wewe unaweza ukabadilisha fani mwisho wa kipindi, wewe sijua. Karibu sana mkuu wa chuo.
Asante sana.
Karibu katika studio za Hope Channel Tanzania ili tuweze kuzungumza, tupatie chachu na elimu.
Asante sana. Mambo mazuri ya sekta ya usafiri wa anga.
Lakini
Karibu sana.
kikubwa zaidi mtazamaji, tunaenda kuangalia mkakati wa kukuza sekta ya usafiri wa anga katika kukabiliana na upungufu wa wataalamu wa sekta ya usafiri wa anga nchini. Na huyu tuliye naye hapa ndiye mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Aristide Kanje, ambaye ndio tunakwenda kuzungumza naye mengi asubuhi hii ya leo.
Yes, mkuu wa chuo mzee wangu Kanje, natamani kufahamu tunapozungumzia usafiri wa anga tunagusia nini? Kwanza tuanzie hapa kidogo kumfungua mtu aweze kuelewa tunahusisha au tunagusia ama tunaangalia nini zaidi kwanza katika hili.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina kama nilivyojitambulisha, naitwa Aristide Kanje, ni mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Tanzania. Chuo cha usafiri wa anga kilianzishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1985
Alikuwa hajazaliwa.
85.
na kinamilikiwa na inaitwa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA,
Ni hapo juzi tu. Sawa.
Ndio.
ambayo kwa niaba ya serikali ndio inasimamia sekta ya usafiri wa anga Tanzania. Kama tunavyojua, sekta ya usafiri wa anga ndio mhimili mkubwa katika uchumi wa nchi, kwa sababu ni usafiri wa haraka na ambao ni salama zaidi,
Salama.
Ndio.
kwamba kama unataka vitu viende kwa haraka, basi usafiri wa anga kwa kutumia ndege kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni usafiri wa anga.
Kwenda nyingine.
Sasa usafiri huu unahitaji wataalamu wa aina mbalimbali na vifaa. Zinahitajika ndege, wanahitajika wataalamu wa aina mbalimbali ili kuweza kuziendesha zile ndege na vile vile kuzihudumia zile ndege hizi ziweze kufanya kazi kwa ufanisi
Ndio.
Ndio.
na kuweza kutoka sehemu moja kwenda mahali pengine. Kwa hiyo tunasema sekta ya usafiri wa anga ndio chachu ya maendeleo ya nchi yoyote, ili maendeleo yaweze kwenda kwa haraka. Kwa mfano, kama limetokea jambo la dharura au ni vifaa vinataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Zamani ukitumia kama ni meli, unajua na muda ambaye anaweza akachukua kutoka sehemu moja kutoka sehemu nyingine. Lakini leo hii tukitaka kwamba labda kuna kitu kinatoka kutoka Marekani, umetoa oda yako, ndege ikiondoka pale leo unakipata. Kwa hiyo unaweza kuona namna sekta ya usafiri wa anga inaweza ikachangia katika uchumi wa nchi na mambo mengine mengi ambayo yanasaidia katika nchi. Kwa hiyo chuo hiki kilianzishwa mwaka huo baada ya kuvunjika kwa iliyokuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay.
Ambapo wakati huo mafunzo yalikuwa ya watu wa sekta ya usafiri wa anga yalikuwa yanaendeshwa kule Soroti Uganda, hapa Tanzania na kule Uganda, Nairobi Kenya.
Ndio.
Lakini ilipovunjika kila nchi ikabaki na la kwake.
Sisi Tanzania tunajikuta kwamba tunapata shida ya sehemu ya kufundishia wataalamu wetu kwa gharama nafuu, sababu haya mafunzo yamekuwa sekta ya usafiri wa anga ni ya gharama kidogo.
Mhm. Ndio.
Sasa kwa gharama ile tukaamua kuanzisha, serikali ikaamua kuanzisha chuo hiki kwa ajili ya kuwafunza wataalamu hawa kwa bei nafuu. Lakini wataalamu wapi tunawafunza? Basi sisi tunatoa mafunzo ya uongozaji ndege, wale wanaitwa air traffic controller, katika ngazi zote.
Mhm. Mm.
Mhm.
Tuna ngazi kama tatu. Daraja la kwanza ni aerodrome controller kwa lugha ya Kimombo, ni yule anakaa kwenye jengo la vioo, anaiangalia ndege, anaipa maelekezo, anampa rubani aende vipi, aweze kuondoka, anyanyuke, kwa sababu yeye akishakaa pale ndio mwenye mamlaka.
Ndio.
Mm.
Pale akishakaa controller ndio mwenye madaraka na kile kiwanja kwa wakati ule, kusema ndege iende vipi, kwa sababu yeye ndiye anawasiliana na rubani, ndiye anajua ndege ziko ngapi.
Mm.
Tujue tu kwamba rubani ni mmoja, yeye anaendesha ndege yake mmoja.
Mhm. Mhm.
Mwongoza ndege anakuwa na ndege zaidi ya moja, hata idadi yoyote anaweza akawa nazo, yeye ndiye anazipa maelekezo namna ya kwenda. Rubani yeye anajua kwamba yeye anaiandaa ndege yake iko salama kuruka, anamuomba mwongoza ndege, nataka kutoka hapa naenda kwa mfano London Heathrow au Nairobi, nataka kupita futi fulani kutoka usawa wa bahari.
Mm.
Sasa anayempa maelekezo namna ya kwenda ni mwongoza ndege, kwa sababu yeye ni mwongoza ndege ndiye anajua kuna ndege gani nyingine zinazokuja kupita njia hiyo hiyo,
Mm.
Ndio.
ndege gani nyingine zinaondoka kupitia njia hiyo hiyo.
Mm.
Lakini vile vile zile ndege zina uwezo unatofautiana, performance ni kama magari, kuna zenye mwendo wake ni mkubwa, mwingine
Ndio.
Okay.
ni mdogo.
Mm.
Ah.
Sasa unaweza kama umetanguliza ndogo, kubwa inafuata.
Mhm. Mhm.
Okay. Kwa hiyo kumbe kuna ndege ambazo ziko kama Paso, afu kuna nyingine ziko kama Land Cruiser.
Sasa huyu tuseme ni sawa sawa, ni kweli, kwa sababu performance lazima speed
Na okay.
Mhm.
Okay.
zinakuwa tofauti. Kwa hiyo akishaitanguliza kwa mfano ndogo, inapita njia ile ile, kubwa inafuata.
Mm.
Mhm.
Sasa ni kazi ya mwongoza ndege kuhakikisha kwamba hizi ndege zigongane.
Zina.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kuna daraja la pili ni yule sasa anaenda anga la juu kidogo, tunamuita approach controller.
Ndio.
Mm.
Mm.
Lakini kuna daraja la tatu ambalo ni area control, na anga la juu sasa, anaenda mpaka kwenye mipaka ya nchi yetu.
Mhm. Mhm.
Okay.
Na wengine wanatumia reda, kama mnavyojua reda zilifungwa na Mheshimiwa Rais
Ndio.
Mm.
nchi nzima. Kwa hiyo wale wote wataalamu tunawazalisha, lakini kuna wale wanaotoa habari za anga, hata aeronautical information officers, ni
Mm.
Mm.
wengine wataalamu ambao tunawazalisha vile vile kwa ajili ya kupata mafunzo na kutoa habari za anga kwa Tanzania na mataifa mengine.
Mhm. Mhm.
Okay.
Kuna mafundi mitambo wa kutengeneza kuna mafundi wa kutengeneza mitambo ya kuongozea ndege.
Mhm.
Ile mitambo ili rubani aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna vifaa ambavyo vinamuongoza, vinatoa mionzi, akichuni ile frequency yake, basi anaweza akaona ile ndege kwamba natoka pointi hii kwenda pointi ile pale, kwa kupitia njia ile aliyoiomba na atakapopewa na muongoza ndege.
Mm.
Mhm.
Hawa ni mafundi wa mitambo ya kuongozea ndege.
Okay.
Tusichanganye, kuna mafundi wa kutengeneza ndege,
Ndege.
Mhm.
hao ni tofauti, sisi hawa hatutoi.
Mm. Mm.
Lakini vile vile kuna maafisa usalama katika viwanja vya ndege, ndio ambao vile vile tunawazalisha.
Ndio.
Ukipita pale tunaita aviation security officers, wa ngazi zote tunawazalisha, ndio wanahakikisha usalama kwenye viwanja vya ndege, abiria na mizigo yao waweze kupita salama.
Mm. Okay.
Vile vile hao tunawatoa.
Mhm.
Mhm.
Sasa tukiangalia haya
Na mfano sasa hawa Mhm.
urubani, sisi hatutoi, labda niseme tuweke vizuri ili
Mhm.
Mm.
msikilizaji aweze kuelewa.
Ah, okay.
Ndio, ndio.
Hatutoi mafunzo ya
Aha.
Ah.
Mhm.
urubani wala wale wahudumu kwenye ndege, na hao mafundi wa kutengeneza ndege sisi hatufunzi kwa hao kwa sasa.
Mhm. Hamtoi. Mhm.
Tumeachia wenzetu wa NIT
Mm.
Ndio.
ambao nao wanaendelea kwenye fani zile. Kwa ujumla niseme kwamba sisi tumejikita kwenye kozi za muda mfupi mfupi,
Mhm. Mhm.
Mm.
ambayo kwa zaidi ya 80% ndio zinaanza sekta ya usafiri wa anga.
Mhm.
Wakiwepo nisisahau, kuna teknolojia mpya ambayo imeingia sasa ambayo nyinyi mnajua mnaitumia, swala drones.
Mm.
Mhm.
Na nitaka nikuulize swali hilo kwamba hivi na sisi ambao tunaendesha hizi drone tunakuwa kwenye grupu gani kwenu nyie, tunaingia wapi hapo hivyo?
Tunaingia, tuna mafunzo maalum tunayatoa kwa ajili ya kuwafunza kuelewa sheria, kanuni na taratibu za urushaji wa drones kwenye anga letu la Kitanzania ili tuweze kuenda kufanya liwe salama, kwa sababu drones zinatumia anga lile lile ambalo ndege nyingine zinatumia.
Ndio.
Kwa hiyo zinapopita kule kuna hatari ya kufanya nini? Kugongana na ndege na vyombo vingine ambayo itasababisha ajali.
Okay.
Sasa kwa kulitambua hilo, Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kupitia Chuo cha Usafiri wa Anga CATC tunatoa mafunzo sasa kuwafunza watu wote, kwa sababu sheria imeshapitishwa mwaka 2018,
Ndio.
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 imepitishwa kabisa, kanuni zilitolewa kwa ajili ya namna ya kuzitumia hizi ndege. Kwa kiutaratibu inatakiwa kila mtu apitie mafunzo na apate leseni ili aweze kurusha ndege hizo kwenye anga letu. Na naamini kwamba bado hatujaweza kuwafikia Watanzania wale wote, lakini bado mamlaka inaendelea na utaratibu wa kutoa elimu taratibu ili watu wote waweze kupata uelewa wa namna ya kurusha hizi ndege.
Sasa hawa waongoza ndege, watoa habari za ndege, mafundi mitambo wa kuongoza ndege, ili mtu aweze kupata haya mafunzo kupitia hiki chuo cha usafiri wa anga, pengine kuna sifa ambazo wanatakiwa awe nazo, au kwa sababu ni kozi fupi fupi, ni kwamba ni mtu yoyote labda mwenye taaluma yoyote ama mwenye ujuzi wowote au yoyote tu kwamba darasa la 7, kidato cha 4, kidato cha 6 anaweza akaja akapata hizi kozi na hatimaye akaja akafaulu na akaendelea na kazi.
Yaani kwa kuongezea wakati unajitahidi unakwenda kujibu mkuu wa chuo, lakini pia hata tumetofautiana kwenye kusoma wakati tunasoma sekondari, kuna wale tulichukua arts. Sasa nikisoma masomo ya arts, ninaweza pia nikapata nafasi ya kuwa moja ya wanafunzi katika chuo chako, ingawa mimi nimechukua labda HKL piwa kabisa. Historia, Kiswahili na language.
Yaani masomo ambayo yanaweza yakamfanya huyu mwanafunzi aweze kuingia kwenye hizi kozi.
Asante sana mtangazaji.
Ni nyongeza tu ya kile ambacho yeah.
Ni kweli. Ni kwamba sisi kama chuo tunaangalia soko linataka nini, tunaangalia mwajiri anataka nini.
Na okay.
Sababu sisi kama nilivyosema walaji wetu ni akina nani?
Ndio.
Kuna Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania, kuna wamiliki wa mashirika ya ndege, kuna mamlaka ya viwanja vya ndege na wengine watoa huduma katika viwanja vya ndege.
Ndio.
Tunaangalia testi yao wanataka nini. Kwa mfano vijana wetu waliomaliza form 4, kichukulia mathalan, kwa sababu kila kozi, kila mafunzo yana sifa zake za kuingilia, sio hayafanani. Tukiangalia kwa mfano vijana wetu wa form 4, mafunzo kama ya drones, anaweza akafanya yote ambaye amaliza form
Ndio.
Sawa.
4, ana principal pass zake kama mbili, anaweza akafanya yale mafunzo akamaliza, akaweza kurushia drone yake salama kabisa.
Ndio.
Okay.
Lakini kwa kuliangalia hilo, kwa sababu tunaona vijana wetu ni wengi wanamaliza na wanashindwa namna ya kuingia.
Ndio.
Niseme sekta ya usafiri wa anga ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi kubwa sana na ina fursa za ajira.
Ndio.
Tukiangalia uhitaji kwa mfano wa ndege ambazo zinazalishwa duniani ni nyingi sana. Boeing, ukiangalia Boeing Market Outlook, wanahitaji kufika mwaka 2041 wanahitaji ndege zaidi ya 39,000 zinahitajika.
Ndio.
Wataalamu wanahitajika ni wengi. Kwa hiyo ukiangalia namna ambayo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa wigo kwenye kupanua viwanja vya ndege, tayari ni fursa za ajira. Mheshimiwa Rais ananunua ndege kwa ajili ya shirika letu la Air Tanzania.
Ndio.
Tayari wataalamu wanahitajika ni wa aina mbalimbali. Unajua tuna ile perception kwamba labda tunaposema sekta ya usafiri wa anga watu wanamfikiria rubani. Hapana, rubani ni sehemu ndogo sana.
Ndio.
Sasa tukiangalia kwenye swala hilo, vijana wetu wanaomaliza form 4, nikirudi kwenye swala lako la msingi, vile vile kuna haya kama nilivyosema ya drones, lakini tumeangalia kwamba hawa vijana wengi wanakosa fursa katika sekta ya usafiri wa anga, na tunatengeneza mafunzo mengine kwa ajili ya kuweza kuwapata hawa vijana wetu, yanaitwa Air Cargo Management,
Ndio. Ndio.
Okay.
ambao sifa za kuingilia zitakuwa ni form 4, aliyemaliza form 4. Na tunategemea kuanzia Januari mwakani tuanze kutoa mafunzo haya rasmi, ambayo tunajua soko lake ni kubwa Kijana akimaliza, amefaulu vizuri, akienda kuomba kazi basi anapata.
Anapata. Mhm.
Lakini tuna wengine, hayo ni kwa ajili ya wale form 4, lakini kwa form 6, kwa form 6 sasa
Mhm. Ndio.
Mm.
wale walimaliza science, kuna masomo, kuna kozi nyingine inaitwa rubani wa ardhini.
Mm. Kwa rubani wa ardhini.
Yukoje huyo?
Nikisema rubani wa ardhini mnaweza mkaona sinielewe vizuri. Rubani wa ardhini, kuna rubani ambaye anarusha ile ndege, lakini hii ndege kabla ya kuondoka inahitaji matayarisho, mafuta, mizigo iko salama, mizigo imekaa vizuri kwenye ndege, ameibalance ili
Ndio. Mm. Mhm. Ndio. Mm.
Sawa.
itakaporuka isiweze isiyumbe angani, iweze kutulia, kwa sababu mzigo ikizidi upande mmoja itamsumbua rubani kubalance ile ndege.
Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa inaitwa ni rubani wa ardhini au tunamuita flight operation officer.
Mhm.
Yeye ndio anaandaa safari za ile ndege.
Ndio.
Akishaandaa imeshakamilika, sasa akishajua kila kitu kimekaa sawa sawa, anampa rubani, kwa sababu yeye ndio mwenye usemi wa mwisho kwamba sasa ndege iko tayari, mzigo imekaa hivi, abiria ni wangapi, kila kitu.
Mm. Unaweza ukaondoka. Mm.
Aya, chukua ndege. Rubani anahakiki kila kitu iko sawa sawa, anaondoka.
Mhm.
Hao vijana wetu wa form 4, wa form 6 ndio wenye sifa za kuingia katika haya mafunzo, na amesoma science kwa sababu kuna mahesabu, mass and balance,
Mhm. Mhm. Ila wamesoma sayansi. Mhm. Mhm. Ndio.
Mm.
lazima ajue kuyafanya yale mahesabu.
Aha, aha, aha.
Kwa hiyo vijana wetu wakimaliza mafunzo hayo kwenye mashirika ya ndege wanahitajika.
Mhm.
Na niseme tu sio kwa Tanzania peke yake,
Ndio.
chuo chetu kinatambulika kitaifa na kimataifa, nitaelezea.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo kupata mafunzo hapa cheti chako akimaliza kijana kama haya flight operation officers, kuna nyingine inaitwa watu wa huduma kwenye viwanja vya ndege, kuna wale wanaopaki ndege wanaitwa marshals.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua watu wengi tuna confuse na tunasema wale wanaofanya vibao hivi
Mm.
Mm.
ndio ndio mwongoza ndege.
Mhm.
Yule anamsaidia rubani kupaki ndege, wala hana mawasiliano na ndege.
Mhm.
Mwongoza ndege air traffic controller ndio anawasiliana na rubani moja kwa moja.
Ndio.
Lakini vivyo kuna wasimamizi kwenye viwanja vya ndege.
Mm.
Hao wote ni vijana wamemaliza form 6, wanaweza kufanya masomo yale na ni muda mfupi tu, wala sio muda mrefu.
Mhm.
Kwa mfano ya flight operation officers ni miezi 4, akimaliza anapata leseni yake, atafanya kazi Tanzania au anaweza kufanya kazi mahali popote.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini kuna hawa basic airport operation ambao ni wanaofanya kazi kwenye viwanja vya ndege, kupaki zile ndege na apron management, wale wanaofanya wahudumu kwenye viwanja vya ndege.
Mhm.
Wanafanya kwa muda wa mwezi mmoja, anamaliza mafunzo, basi anapata cheti chake, anaajiriwa. Lakini ukija kwa mfano mwongoza ndege ambaye ni air traffic controller, anatakiwa awe na degree ya kwanza, amesoma masomo ya sayansi au kompyuta, ndio anaweza akasoma yale, ndio anaweza akaingia.
Mm. Mhm. Mhm. Ndio.
Ni sawa sawa na mafundo ya kutengeneza mitambo ya kuongoza ndege
Mhm.
Mm.
na vile vile wale watoa habari za anga, wote hao ni wanatakiwa wawe ni wana degree ya kwanza, shahada ya kwanza.
Ndio. Mhm. Na ambayo inajumuisha masomo ya sayansi, kompyuta.
Sasa sayansi, kompyuta, wanasoma yale basi naona kwa sababu kuna mambo ya mahesabu mahesabu kule ndani ya.
Mhm. Mhm.
Sasa chuo chetu niseme kinatambulika kitaifa na kimataifa kwamba mtu anapopata cheti pale sio lazima ufanye kazi Tanzania.
Ndio. Mhm.
Unaweza kwa sababu unajua ni fursa.
Ndio.
Mm.
Ukienda kufanya huko kile unachokipata kipato kinarudi kwetu Tanzania.
Ndio. Mhm.
Chuo chetu kinatambuliwa kwanza na NACTE ambaye ni mdhibiti wa ndani, kinatambuliwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga, ndiye mmiliki, lakini anavaa kofia mbili.
Ndio. Mhm. Mm. Mhm.
Kuna functional separation. Yeye anatoa huduma kama za uongozaji ndege na zinasimamiwa na mamlaka, lakini anadhibiti sekta ya usafiri wa anga Tanzania.
Mhm. Kwanga. Mm.
Kwa hiyo mamlaka inakitambua kama ni approved training organization, tunaita kitaalamu kwa kufuata taratibu za ICAO. Lakini vile vile chuo hiki kinazingatia, kinatambuliwa na shirika la ubora la duniani ISO 9001:2015.
Mhm. Mhm.
Lakini vile vile chuo hiki kinatambuliwa na shirika linalosimamia usafiri wa anga duniani ICAO, International Civil Aviation Authority.
Mm.
Sisi ni full member.
Mhm.
Okay.
Ili uweze kuwa mwanachama kamili lazima uwe umetengeneza mtaala ambao unatambuliwa kimataifa kwa kuongozwa na ICAO.
Ndio. Mhm. Mhm.
Wanasimamia huo mtaala toka unapotengeneza mpaka unakamilika, na unaweza ukatumiwa na nchi yoyote duniani.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe ndio unakuwa mwanachama kamili.
Ndio.
Kwa hiyo mtu yeyote hata kama ni mtu amepata cheti chetu pale chuoni, Akienda kwenye nchi nyingine au kwenye mashirika ya kimataifa akiomba kazi, wanakiangalia hicho chuo ni moja ya vyuo vinavyotambulika kimataifa.
Ndio. Mhm.
Akikiona basi wanapata kazi, anaajiriwa kwa sababu anajua mtaala tunayotumia sisi, na tunakaguliwa kila mwaka, tunakaguliwa kuhakikisha kwamba tunafanya nini, kama tunaenda sawasawa na mitaala ya kimataifa ile iliyokubalika kule ICAO, na kama hatufuati basi tunaondolewa kwenye wanachama.
Mhm. Ndio. Mhm. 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 Sasa nyinyi mnazingatia haya, tunaona NIT nao wameanzisha mafunzo kama haya ya kwenu, mnashirikiana nao, mnaenda nao sambamba, au ni kwamba wao wanakuwa na taratibu na miongozo yao na nyinyi mna taratibu na miongozo yenu, ama ni kwamba ni kama watu ambao mnaubia kwamba mnachokifundisha huku basi NIT pia ndicho kile kile wanachokifundisha?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wanachofundisha NIT na tunachofundisha sisi actually viko tofauti, japo kuna baadhi ya maeneo ambayo sasa NIT naye anaingia ambayo tunaona yanaweza kafanana.
Mhm. Ndio.
Tuseme tu kinachotuongoza hapa ni miongozo.
Mhm.
Miongozo ambayo inasimamiwa na Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA, lakini miongozo ya kimataifa ya ICAO.
Ndio. Ndio. Mhm.
Wote tukiingia huko, kwa sababu kuja kutoa hizi huduma za mafunzo sio lazima awe ni mtu mmoja.
Sawa.
Umefuata sheria, taratibu na kanuni, basi unaruhusiwa kuendesha ya mafunzo.
Mhm.
Sio kwamba sisi tuna mashirikiano, hapana.
Ndio.
Ni kwamba wao wanatoa mafunzo haya kwa kufuata miongozo ile ambayo inatakiwa kisheria, na sisi tunatoa kulingana na miongozo, kwa sababu wataalamu ni wengi, bado wanahitajika.
Mhm. Ndio.
Bado hatujaweza kutosheleza soko la ndani na nje ya nchi.
Mm.
Okay.
Kwa mfano sisi chuo cha usafiri wa anga kama nilivyosema hapo awali, tunatoa wataalamu kwa ndani
Mhm. Na nje.
na nje ya nchi. Sasa hivi tunafundisha wataalamu kutoka karibia nchi 13 za bara la Afrika.
Mhm.
Na
Ambao wako hapa nchini.
sasa hivi tunavyoongea wapo. Sasa hivi tunaongea wako Rwanda na wako nje ya Guinea Conakry, wanapata mafunzo ya uongozaji ndege.
Ndio.
Na tunategemea na wengine wameondoka wiki iliyopita, walitokea Sierra Leone, Liberia na Guinea Conakry. Na hapa sasa hivi tunategemea wiki ijayo wanatoka Somalia na wengine wanatoka Botswana. Kwa hiyo tunaleta mafunzo kwa nchi karibia 13 za bara la Afrika, ambapo kuna kwa mfano Uganda, Somalia, Rwanda, Burundi, Sierra Leone, Liberia, Guinea Conakry, na nchi kwa kutaja chache tu. Hao ni watu wanapata mafunzo. Sasa hayo ni kwa sababu sisi tunakidhi vile vigezo vya kimataifa, ndio sababu zile nchi zitaendelea kuleta wataalamu kwetu. Sasa nini mkakati tunataka kufanya nini? Serikali kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni kuhakikisha kwamba tunapata wataalamu wetu tunazalisha hapa nchini kwa gharama nafuu, ili tuweze kuiondolea mzigo wa kufundisha wataalamu hawa nje ya nchi. Nikitoa mfano, mwongoza ndege mmoja daraja la kwanza tukimpeleka nje ya nchi kupata mafunzo, tutamlipa pesa ya kujikimu, tutamlipia nauli, tutamlipia tuition fee.
Ndio.
Aweze kukaa kwa muda wiki 16 ili aweze kufuzu, sio chini ni mmoja, sio chini ya milioni 95.
Huyo ni mmoja.
Gharama huyu mtaalamu mmoja. Lakini serikali ilitununulia mitambo, ileta simulator ya kufundisha wataalamu hapo, ambaye tugharimu kama bilioni 1.4, ambapo kumfundisha mtaalamu mmoja sasa tunatumia haifiki hata milioni 10, ni chini ya milioni 10. Tunaweza kuona kwa mfano kama mwaka jana hawa waongoza ndege daraja la kwanza tuliweza kufunza wataalamu 30. Ukisha milioni 95 ukazidisha mara hiyo, unaweza kuona ni shilingi ngapi ambayo tunatumia kumfunza mtaalamu mmoja.
Mhm.
Hawa wataalamu wote wanaoongoza kwa kutumia rada ambazo zimefungwa nchi nzima, wataalamu hao wote tutakuwa tuwapeleke nje ya nchi wakasome kwa muda wa wiki 7. Mtaalamu mmoja ni karibia milioni 45, lakini hapa kwetu na mtambo tulifunga kwa kutumia kama bilioni 1.7, na kumfunza mtaalamu mmoja ni kama milioni 6, milioni 7 tumemaliza. Pata mtaalamu wale
Na ni wiki 7 tu hizo.
ndani ya wiki 7 anafanana kwa amemaliza, kwa sababu sisi tunasema tunatoa mafunzo, tunamfundisha akafanye kazi.
Amemaliza. Mhm.
Kwa hiyo ndio mikakati ambayo Mamlaka ya Usafiri wa Anga kupitia mkurugenzi wangu mkuu Mr. Hamza Johari, ambaye ndio kinara, naweza kumuita kinara katika nchi hii, ambaye ameweza kuinyanyua sekta ya usafiri wa anga kwa sababu ya mbinu zake anazozitumia kuhakikisha kwamba sheria, kanuni na taratibu zilizopo anazisimamia ili ziweze kuondoa tatizo hili.
Kwa mikakati hiyo sasa ambayo mmeanza nayo na mnaendelea kwenda nayo ili kuhakikisha kwamba mnakabiliana na upungufu wa wataalam, lakini ukifanya sekta ya usafiri wa anga iweze kuwa ni sekta ambayo ni nambari moja tuseme.
Moja hapo ende.
Mnatumia njia gani pengine sasa? Maana tunaamini kwamba watu bado wanaogopa kusoma haya masomo, lakini pia kama ulivyosema gharama pia ya mafunzo yenyewe, na wakati mwingine nakwambia mimi nikasome haya nitapata wapi mimi ada hizo mamilioni? Sasa pengine kuna mkakati ambao mmekuja nao kuhakikisha kwamba kwanza Watanzania sisi vijana, lakini na wote ambao wanatamani kusoma masomo ya usafiri wa anga wanakuwa na chachu ya kuja katika chuo hiki cha usafiri wa anga, lakini pia swala vipi la gharama hizi za masomo, kutakuwa na ufadhili ambao utakuwa ukitolewa ama ni kwamba ni mzazi mlezi ajipambanue mwenyewe ahakikishe anatimiza ndoto za kijana wake?
Asante sana ndugu mtangazaji. Niseme tu mikakati iko mingi ambayo tumeifanya kuhakikisha kwanza, tulisema tulihakikisha kwanza mafunzo haya yanapatikana Tanzania ili kumwendelea hata kama ni mzazi au ni shirika kupeleka hawa wataalamu nje, kwa sababu kupeleka nje kwenda kumlipia zile gharama za kujikimu, nauli.
Ndio. Ndio.
Cha kwanza, mkakati wa kwanza ni kuhakikisha kwanza mafunzo haya yanapatikana hapa Tanzania kwa kuwa na walimu wenye uwezo wa kitaifa na kimataifa wanatambulika. Kwa mfano sasa hivi tuna walimu 9 wa kimataifa ambao wanaweza kachukuliwa kaenda akaendesha mafunzo yoyote sehemu yoyote duniani ambao wanatambulika kimataifa, lakini tuna wengine wa ndani ambao wataalamu wa kutosha katika kutoa mafunzo haya. Huo ndio mkakati wa kwanza ambao tuliofanya kupitia Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania.
Ndio.
Lakini pili ni gharama zile. Kwa baadhi ya mafunzo yetu tunayotoa, kwa kweli kwa ujumla tuseme tumemwangalia zaidi Mtanzania kwa kawaida na yote ile, hata kwenye mashirika yetu. Kwa mfano ikitoa mwongoza ndege akija kama Mtanzania amchaji shilingi milioni 4
Ada hiyo.
dada aweze kufaulu na aweze kupata leseni yake, akakae pale kwenye kiti, asimame kama yeye, atoe maelekezo kwa rubani, kwa sababu sisi tunasema ukishamaliza tunakukabidhi.
Kwa rubani.
Huna mtu wa kumwambia hebu hapa nafanyaje? Hapana, ni ya kwako peke yako, umzalishe mtu ya hivi.
Ni wewe mwenyewe. Ndio.
Ni milioni 4 analipa. Lakini akija kwa mfano wa nje ni dola 4,000. Sasa hivi tumeongeza ifika dola 4,500 kulingana na gharama zimebadilika. Sasa ukipiga mahesabu dola 4,000 4,500 unaenda kwenye milioni 9, na hiyo ndio nafuu wa kwanza ambayo tumeutoa. Lakini kuna kwa mfano hii ya rubani wa ardhini, flight operation, ambaye anaisoma kwa muda wa miezi 4, gharama yake kwa kijana wa Kitanzania ni shilingi milioni 3. Lakini akija wa nje ambao tunawapata na wanakuja nasoma, analipa dola 3,000 ambaye ni zaidi ya milioni 7.
7.
Kwa hiyo ndio moja ya mkakati ambao tumefanya kuhakikisha kwamba tunafanya nini? Tunamsaidia Mtanzania wa kawaida. Lakini vile vile kupitia kwa mfano Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, kuna mfuko maalum ambao ulianzishwa na mamlaka ambao unachangiwa na wadau kwa hasa kwa vijana wetu wanaosomea urubani. Hiyo ni mikakati ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania kwamba ule mfuko unachangiwa kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu wenye ndoto ya kuwa marubani.
Ndio.
Ni kwamba ikitokea fursa hiyo, wakati huo mamlaka inatangaza kwa kila mtu wa kila vijana wa Kitanzania. Tuondoe ile kwamba sekta ya usafiri wa anga ni ya familia ya aina fulani, ni watu wa kaliba fulani. Hapana jamani, ni kwa Watanzania wote. Na
Wote.
Ndio.
ndio sababu tunapunguza ada, lakini vile vile kuna mfuko kama huo ambapo wakitangaza yoyote ata apply, utapita mchujo wa kawaida kabisa ambao utakuwa ni wazi kwa kila mtu.
Ndio.
Atakayekuwa ametimiza vigezo, basi mfuko ule unaenda kumsomesha.
Ndio.
Ukimsomesha mpaka mwisho, akisha faulu akawa rubani, basi atakuwa anarejesha kidogo kidogo atakapopata ajira, ili na yule uendelee kusaidia wengine.
Ndio. Ndio. Wengine.
Wengine.
Lakini pale chuoni vile vile, ikiwa kama ni mzazi au ni shirika, wakiwa anaweza akawa anataka kufundisha watu wake, akiwa ni mzazi, Ukaja ukatueleza na sisi tunakufikiria.
Mm. Ndio.
Sasa akasema siwezi kulipa yote kwa pamoja, nitalipa kidogo kidogo.
Mhm. Mhm.
Sasa mwangalia mtandao, tunaambia tu ni swala la kufanya nini? Kujikomiti kwamba okay, nitafanya hiki, nitalipa baada ya muda fulani.
Mhm.
Tunamfikiria kwa sababu ni Mtanzania.
Ndio.
Na lengo tunataka kunyanyua vijana wetu na wapate ajira, waingie kwenye sekta ya usafiri wa anga. Tusije tukaona tu kwamba sekta hii ni kwa ajili ya watu wa kutoka nje.
Mhm.
Hapana.
Mm.
Okay.
Wote wana fursa ya kuipa ya hii ajira.
Mhm.
Na mtazamaji, tuko na mkuu wa chuo cha usafiri wa anga Aristide Kanje. Tangu tulipoanza, alipoingia tu hapa kuzungumza nasi kuhusiana na fursa zilizopo na kile ambacho kinafanywa katika chuo hiki cha usafiri wa anga, hata mimi nimeanza kupata hamasa fulani hivi ya kuangalia kama niingie kwenye hatua gani au grupu gani hapa ambayo yametajwa. Kubwa zaidi tunatazama mikakati ya kukuza taaluma za anga kukabiliana na upungufu wa wataalamu na usafiri wa anga nchini. Mkuu wa chuo hapa Mr. Kanje tuko naye. Kama utakuwa na swali basi unaweza ukapiga simu moja kwa moja kupitia namba 0748610233, 0748610233, namba hiyo ambayo utaweza kupiga simu moja kwa moja na swali lako tutaweza kulisikia hapa hivi. Mr. Kanje, natamani kufahamu chuo kinafanya vizuri kwa mujibu wa maelezo yako kitaifa na kimataifa, na ndio maana tunapata wageni kutoka nje ya nchi kuja kusoma hapa. Habari gani kwa Watanzania walioko hapa, lakini hasa tukiangalia kwamba chuo kiko maeneo gani? Kiko Dar es Salaam, kiko pia mikoani huko, ili kwamba yeyote, hata mimi kule kwetu Upareni, mtu anaweza akatoka huko akapata nafasi ya kuendelea na chuo huko huko kama kuna branch yoyote, ama lazima aje Dar es Salaam? Na pia kama iko hivyo lazima kuja Dar es Salaam, ni chuo cha kutwa ama pia kuna mabweni wameweza kukaa sehemu moja campus mpaka muda wa masomo yatakapokamilika?
Asante sana ndugu mtangazaji. Nipende tu kumjuza msikilizaji wetu wa Sunrise Morning na Watanzania wote wanaotuangalia kwa asubuhi ya leo. Chuo hiki kiko pale uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere pale Terminal 1 Julius Nyerere International, ndio tulipo kwa sasa.
Okay.
Lakini mamlaka ya usafiri wa anga iko kwenye mchakato sasa wa kujenga chuo cha kimataifa
Oh.
pale eneo la Banana yalipo makao yetu makuu. Kwa nyuma tumepewa eneo na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha kimataifa, na sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo hiki, kwamba kwa kuangalia fursa zilizopo na kuangalia mahitaji ya shirika la linalosimamia usafiri wa anga duniani na kulingana na utulivu na amani wa nchi yetu,
Ndio. Mm. Ndio.
Naam.
mazingira yetu, wengi wanapenda kuja kufanya mafunzo Tanzania.
Mm. Mm.
Tukaona ile ni fursa adimu tuitumie kuhakikisha na kudhihirisha hilo.
Mhm.
Mwaka huu mwezi wa 4 tuliingia kwenye mchakato wa chuo hiki kuendelea kupata ithibati nyingine, yani kutambulika kimataifa
Ndio. Ndio.
Oh.
kwa kuomba kuwa kama ni kituo cha kutolea mafunzo ya maofisa usalama kwenye viwanja vya ndege, wanaosimamia usalama kwenye viwanja vya ndege.
Ndio.
Na mwezi wa 7 tulikuja tukakaguliwa na ICAO ambayo tunasimamia, wakatukagua, wakaangalia vifaa vyetu vya kutolea mafunzo, walimu tulionao, taratibu zetu, na akaona tumekidhi.
Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Na mwezi wa 7 tumetunukiwa cheti kama chuo cha kutoa mafunzo ya maafisa usalama kwenye viwanja vya ndege rasmi ambacho kinatambuliwa na ICAO.
Mhm. Ndio.
Maana yake inaitwa ICAO Aviation Security Training Center.
Mhm.
Kati ya vyuo 9 vya Afrika sisi ni mmoja wapo centers ambazo zinatambulika.
Mm.
Kwa hiyo wataalamu wanakuja kupata mafunzo kutoka sehemu mbalimbali dunia.
Mhm. Vipi mwamko wa Watanzania? Naona asilimia kubwa tumekuwa tukiona kwamba wengi wanaokuja kusoma wanatoka nje.
Kwa Watanzania mwamko ukoje tangu mwaka 85 chuo kilipoanzishwa na mpaka sasa 2022 tunaona mnaendelea kupata ithibati mbalimbali, lakini mikakati mbalimbali ya kuhakikisha kwamba mnatafuta njia ama namna ya kuhakikisha ya kwamba basi Watanzania wanakuwa na wenyewe ni mstari wa mbele kuweza kupata mafunzo haya.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli mwamko niseme kwa sasa ni mkubwa. Vijana wetu wanaelewa, Watanzania wanaelewa, wanaweza kuelewa sekta ya usafiri wa anga na fursa zilizopo. Na tunaangalia hata ile idadi ya wale ambao wanajiunga na mafunzo inakuwa ikipanda mwaka hadi mwaka. Ndio kwa mfano mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa na washiriki jumla ya 1209, lakini mwaka huu uliisha mwezi wa 7 mwaka huu tumeweza kufikisha, wameweza kuongezeka kwa 2339. Kwa hiyo mwaka hadi mwaka tunaona wanaendelea kuongezeka. Na sisi tunaendelea kuwafikishia taarifa Watanzania walio wengi, ni kama tunafanya vipindi kama hivi kwenye television, kwenye redio, na vile vile tunazunguka mikoani, na hasa ndoto za vijana wetu. Uza kijana ambaye anataka kuwa rubani, lakini haijui anatakiwa afanye nini.
Nafanya nini?
Kwa hiyo moja ya mikakati tunayofanya ni kutembelea kwenye mashule ya sekondari, kuwapa ile elimu, kuwaandaa ili ajue sasa nilikuwa nataka kuwa nani, nitafanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo mikakati, na mwaka jana tumezunguka katika mikoa karibia mikoa yote ya kanda ya Ziwa katika mashule ya sekondari, na vile vile hata mwaka huu mwezi huu uliopita tulikuwa kwenye mkoa wa Tanga na tembelea shule za sekondari kuwaelimisha vijana.
Ndio.
Tumefanya kama shule 3 kwa ajili ya kuwaelimisha, na bado tunaendelea.
Ndio.
Sasa tunaenda Zanzibar, tukitoka tunaenda Arusha na sehemu nyingine.
Okay.
Lengo ni kuendelea kuhamasisha vijana wa Tanzania, na tukiangalia hata mwitikio watu binafsi wanaokuja pale wanakuja kusoma. Na unajua hili ni uelewa. Kwa mfano tunaangalia wale, kwa mfano anasema rubani wa ardhini, flight operation officers, wanakuja wanapata mafunzo, lakini nilikuwa naangalia takwimu zangu majuzi, nikaribia vijana zaidi ya 20 ambao nimesaini wanakuja, nimefanya endorsement kwenye vyeti vyao, ambao wamepata kazi sehemu nyingine, sehemu nje ya nchi, Dubai, na sehemu nyingine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kuonyesha namna ambayo kile tunachokitoa kina thamani na anaweza kaenda akakifanyia kazi mahali popote. Kwa hiyo niseme tu mwitikio wa Tanzania kwa kweli hasa private ni mkubwa sana.
Okay.
Ni mkubwa sana kwa sasa.
Tumekuwa tukiona ya kwamba baadhi ya watu ambao tunawashuhudia labda hasa kwenye sekta hii ya anga, hasa watendaji, nikiwa na maana ya kwamba au maopereta wote labda na hata marubani wengi wamekuwa ni jinsi ya kike. Habari gani sasa kwa uwepo wa chuo hiki? Kuna jinsi ya kiume hasa ndo ambayo ipo tunaiona mara nyingi zaidi. Habari gani ya jinsi ya kike kwa sasa, na kwa sababu chuo kipo na kinafanya vizuri, kuna mwamko huo kwa upande wa dada zetu wa kina Nyamiti
Na ukizingatia
Haswa.
wakati unakwenda kuweza
pia leo ni siku ya kimataifa ya mtoto wa kike. Ili uhamasishe pia kama mwamko unauona bado, basi tuchangamkie hizi fursa.
Wakati unakwenda kulijibu hili ni kuombe radhi mtazamaji, namba ambayo unaweza kuitumia kupiga simu ni 0745 18 38 47. Namba hii ndio ambayo utaweza kuipiga simu, piga simu hapa kama utakuwa na swali tupigie kupitia namba 0745 18 38 47. Mr. Kanje, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli hiyo swala tunaliangalia kwa jicho la pekee. Na hata ukija ukiangalia idadi ya walimu kwetu pale tumebalance tu walimu wa jinsia ya kike na wa kiume.
Okay.
Tena niseme kabisa kwenye upande wa walimu wa kike sisi pale hasa wale ambao wako permanent ndio wengi kuliko wa jinsia ya kiume.
Yeah.
Wow.
Lakini tunahamasisha hata hawa vijana wetu wanapoingia kwenye hizi nani, kwenye kozi mbalimbali tunawahamasisha.
Ndio.
Najua ni mwamko tu, ukishawaelewesha na hasa wakijua kwamba anatakiwa kufanya nini na ukamwambia hii usione kama ni kwa mfano, ni miaka mingi sana tulikaa kwenye uongozaji ndege, tulikuwa na mwanamke mmoja tu. Mwanamke mmoja tu tulikuwa naye.
Hello.
Lakini
Samahani Mr. Kanje, ngoja tumpate huyu hapa kwenye line. Hello
Naitwa Sylvester. Hello.
Sylvester, karibu.
Naitwa Sylvester Lima.
Halo.
Yes, Sylvester tafadhali. Naomba
Nasikiliza vizuri huyo mkuu wa chuo.
ndio.
Ninauliza swali moja kwamba ni kijana au vijana wanaomaliza form 4 wanachukua ufaulu wa
Sylvester, naomba unisikilize kupitia simu yako, punguza sauti kabisa ya TV yako. Nisikilize kupitia simu yako ya mkononi.
Nimeshapunguza. Nilikuwa nauliza hivi,
Naam.
au vijana wa form 4 wanachukua,
Naona mtandao unasumbua lakini
okay, sawa. Nilikuwa nauliza hivi,
Nimeshamuelewa.
Mm.
au vijana wa form 4 wanachukua ufaulu gani?
Okay. Sawa, mkuu wa chuo yuko hapa. Naye ndiye mdahili mkuu. Hebu tupatie majibu ya huyu kwanza, alafu tutaendelea na kile
Asante sana ndugu mtangazaji. Tuseme kama nilivyosema, au wa form 4 mafunzo anaweza kufanya ni ya urushaji wa ndege nyuki, drones, hayo na ufaulu na amepasi masomo angalau mawili.
ndege.
Amepasi masomo mawili, anaweza akaingia na akafanya yale mafunzo, akafanya vizuri.
Okay.
Hayo tunayotegemea kuanzisha mwakani ya Air Cargo Management ni namna ya kudhibiti na kuandaa mizigo kwenye viwanja vya ndege. Hayo tutategemea tutawekea sifa zake hapo baadaye tukishamaliza, na kama nilivyosema tunayaandaa na sasa kwenye mchakato mpaka mwakani mwezi wa kwanza yatakuwa tayari. Kwa haya form
Ulikuwa ukiendelea kujibu swala la watoto wa kike kuchangamkia fursa za mamlaka ya anga.
4. Nikasema kwamba miaka mingi sana tulikuwa na mwongoza ndege mmoja tu Tanzania mwanamke, lakini kuanzia mwaka 2002 sasa kuingia ameingia na akajua kumbe inawezekana.
Ndio. Ndio.
Kipindi hicho alikuwa anajulikana mmoja tunaita Mwana Jumaa Kombo, ndiye alikuwa anajulikana Tanzania nzima, alikuwa mmoja tu, na unakumbuka Na ikawa inajulikana kwamba hizi kazi za kuongoza ndege ni wanaume tu, hazifai, lakini sio kweli.
Namkumbuka. Eh, watu wa kiume tu.
Mwaka 2002 mimi naingia, nadhani karibia walikuwa jinsia ya kike karibia watano sita, tulipoingia 12 kama sita, kama sikosei, wote walikuwa ni ya jinsia ya kike.
Halo.
Okay.
Na hata sasa hivi mamlaka inaendelea kuingiza wa jinsia ya kike kwa maeneo yote.
Halo.
Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa.
Kwenye laini habari ya asubuhi.
Halo. Nzuri, habari.
Salama, tunazungumza na nani, uko wapi?
Mimi naongea na Profesa Jacob, niko Bukoba, wilaya ya Muleba.
Karibu. Karibu kwa swali.
Mimi nataka niulize huyu mkuu wa chuo. Halo.
Tunakusikia.
Nataka nimuulize mkuu wa chuo.
Ndio, muulize.
Sasa sisi kama Watanzania, Mtanzania wa mwanafunzi ambaye anatakiwa aende pale, anaenda kwa mfano kama huyu wa halo,
Tunakusikia.
huyu wa form 6, huyo anachukua kozi akiwa ana akiwa amefuzu masomo ya sayansi tu
Aha.
au hata haki anaweza akachukua.
Umemsikiliza, ehe, anatamani kujua japo awali ulikuwa ukisha lizungumza, pengine amekuta tumeshapita hapo, basi uweze kumsaidia kwamba ni lazima tu awe amesoma haya, amefaulu haya masomo ya sayansi. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema, kwenye upande wa flight operations, rubani wa ardhini lazima wawe wamesoma masomo ya science kwa sababu kuna mambo ya mahesabu na nini pale.
Ndio.
Lakini kuna wale watoa huduma kwenye viwanja vya ndege na wasimamizi wa shughuli mbalimbali. Sio science lazima, anaweza akasoma arts, amefaulu vizuri na principal passes zake tatu, anaweza akafanya masomo.
Ndio.
Okay. Okay.
Sio lazima. Labda nizungumzie ile swala la kwamba hawa wanafunzi wanapokuja pale kwetu wanakaa wapi.
Ndio.
Kwa sasa tuna mikataba, tumeingia na baadhi ya wanyumba, watu wenye apartment zao, tumeingia mikataba ili wale wanafunzi wetu wanaotoka nje ya nchi wanakaa pale.
Ndio.
Sasa wengi wanakuwa na choice, wengine anakuambia sitokaa kwenye nyumba hii kwa sababu ya gharama, wengine wakija wanasema tunakaa kwenye hoteli.
Ndio.
Kwa hiyo tumeingia kwenye mikataba ya namna ile kuhakikisha kwamba wanakaa sehemu salama tunazijua.
Ndio.
Lakini sasa Katika kuboresha hilo, ndio sababu Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania inajenga chuo ambacho kitakuwa na mabweni, kila kitu, yaani facility zote, mambo ya michezo na nini itapatikana.
Mm. Ndio. Mhm.
Na yaani muda wote kuanzia sasa tutaanza swala hilo, kwa sababu tayari hadi kiwanja tunacho, tumepewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo ujenzi sasa tunafanya tu ni namna ya kupata fedha tuanze zoezi hilo.
Tunazungumza na watu, umesikia hapa, sio Muleba, mbali kabisa na hapa, namna gani ya kuweza kuwapata mawasiliano yenu?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Yeah.
Kama anavyofanya sasa, nimesema kabisa anipigie simu yangu moja kwa moja ya mkononi,
Okay.
Mhm.
au anaweza akatuma message kwa WhatsApp.
Ndio.
Simu yangu inapatikana wakati wowote, ni 0715 52 75 75, 0715 52 75 75.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kwa kuangalia haya nayozungumza, zile sifa zetu, mafunzo yale tunayatoa, muda wa mafunzo.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo msikilizaji anaweza akaenda kwenye tovuti yetu na kaangalia akaona kile kilichopo, afa akaniuliza kama anahitaji ufafanuzi.
Mhm. Mhm.
Okay.
Tovuti yetu ni www.catc.ac.tz,
Mhm.
Okay.
www.catc.ac.tz.
Mhm.
Ukienda pale taarifa zote za mafunzo.
Mhm.
Kwa mfano kuna mafunzo ya mfano ardhini niliyosema flight operations ambayo yana soko kubwa sana. Tunategemea, tumeyapanga kwa miezi sasa, na tunategemea kuanzia mwezi wa kwanza, ya pili mwezi wa kwanza tutaanza kufanya mafunzo rasmi. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana wetu waliomaliza form 6 waje wafanye haya mafunzo.
Mhm. Mhm.
Ninasema tu labda wito kwamba mzazi ukiwekeza kwenye sekta ya usafiri wa anga kwenye mtoto wako umemsomesha, hutajutia.
Mm. Mhm. Mhm.
Hutajutia, kwa sababu hatakosa kazi
Ehe.
Okay.
ndani au nje ya nchi.
Mhm.
Okay.
Kinachotakiwa afaulu vizuri.
Mhm. Wakati tunamalizia kabisa, tusipoliuliza hili bado watu wengi wamekuwa wakichanganya kwamba jengo lenu lililopo pale Banana, ukipita kabisa unaliona, wamekuwa wakihisi kwamba mnajihusisha pia na masuala ya hali ya hewa. Pengine kwa sasa hivi hiyo hali imetoweka, watu wameshajua kwamba nyinyi hamuhusiki na mamlaka ya hali ya hewa, bali ni kuhusiana na usafirishaji wa anga, ama bado hiyo elimu haijafika kwa wananchi hasa wanaozunguka lile eneo la Banana?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli hicho unachokisema kilikuwepo, kwamba watu wanachanganya, akipita pale wanasema lile jengo la hali ya hewa.
Mm. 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 Mm-hmm.
Tuelewe hizi ni mamlaka tatu tofauti.
Ndio.
Mm.
Kuna mamlaka ya hali ya hewa Tanzania,
Mhm.
Mm.
Tanzania Meteorological Agency.
Mm.
Mm.
Lakini tuna mamlaka ya viwanja vya ndege, Tanzania Airport Authority.
Mhm. Mhm.
Huyu anamiliki viwanja vya ndege Tanzania kwa majukumu hayo kwa sheria iliyopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm. Mm.
Mm.
Na hiyo mamlaka ya hali ya hewa ndio inashughulika na mambo ya taarifa za hali ya hewa.
Mm.
Lakini vile vile kuna mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, TCAA.
Mhm. Mhm.
Huyu ndio aliyokabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia sekta ya usafiri wa anga yote, ikiwepo hawa TAA, mamlaka ya viwanja vya ndege na mamlaka ya hali ya hewa.
Mhm. Mhm.
Huyu anasimamia kuhakikisha kwamba zile huduma anazotoa zinakidhi vigezo vya kimataifa vile vya ICAO.
Mhm.
Okay.
Kwa hiyo huyu ni mdhibiti wa sekta ya usafiri wa anga Tanzania kuhakikisha kwamba iko salama, kwa sababu tukikosea ina maana kwamba ICAO wanatu blacklist.
Mhm. Mm. Mhm.
Mm.
Wanasema ili anga la hawa sio salama.
Mm.
Sawa.
Kwa hiyo wakishasema sio salama, hata ndege zinazopita hapa juu ambayo kwa asilimia kubwa ndio zinazoleta mapato kwa nchi hii, kwa nchi yetu, yani tunapata mapato mengi sana kutokana na ndege zinazoruka, achana zinazotua, kupita tu ni mapato kiasi kubwa.
Mhm. Mm. Hakuna tena. Mm. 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 Mm.
Tuseme ni shamba letu liko hapo. Kwa hiyo tukikosea,
Mm.
Mhm.
ICAO akasema ili anga sio salama, ndege hazitapita, tumekosa mapato.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndo kazi ya mamlaka ya usafiri. Kwa hiyo pale jengo unaloliona pale ni la mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, TCAA.
Mm. Mhm. Mhm. Asante sana kwa ufafanuzi huo, naamini hata mtazamaji atakuwa ameelewa kwa uzuri zaidi. Tukushukuru sana mkuu wa Chuo cha Usafiri wa Anga Tanzania kwa kushiriki nasi, Aristide Kanje Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana. Asante sana, tunaendelea kujumuika. Elimu hii tunaendelea kuitoa kwa Watanzania. Niwaambie Watanzania tu kwamba na wasikilizaji kwamba fursa ziko nyingi sekta ya usafiri wa anga ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo tuwalete vijana wetu, tuandae vijana wetu kwa ajili ya kupata mafunzo haya ambayo mzazi, mlezi hutajutia baada ya kuwekeza kwa kijana wako akasoma mafunzo ya sekta ya usafiri wa anga. Asanteni sana.
Asante.
Asante sana. Mimi naitwa Nyamiti Kayora.
Prince Emmanuel hapa.
Tukutane kesho kuanzia saa 11:30 alfajiri.